Labda nikwambie kitu kwamba Dar es Salaam Young Africans, timu inaitwa Dar es Salaam Young Africans au Kuala Lumpur, wamecheza mpira mzuri sana na wanaojua mpira. Na umeona magoli yote halali, hakuna goli la mbeleko hapa.
Na kipindi cha kwanza tulimuona Ikpe kuna makosa ambayo alifanya mpaka mwalimu kuamua kufanya sub. Unaonaje performance ya Ikpe kama mchezaji wako?
Unajua mtu kama ni binadamu, mwingine anaweza kaamka siku kasirika tu hajauziwa, mwingine anaweza kainuka tu mwili umechoka, hajafanya kazi ngumu. Lakini nina imani kwamba siku tu ya leo labda haikuwa nzuri kwake.
Umeongelea swala la waamuzi na hapa tunaona kuna matukio ambayo yamefanyika na waamuzi sometimes wakawa wanakosea kutoa maamuzi. Unazungumziaje kwanza hili?
Hatuna waamuzi katika Tanzania, na ndio maana waamuzi wetu hawaende kwenye makombe makubwa, kwa sababu hata lanzimeni na refari wake hawaelewani. Sasa kwa mfano kama ile kipa pale kakamata mpira vizuri, alafu na kuweka kona, kona mpira unatoka saa ngapi? Hawajui. Yaani nakwambiaje, mimi labda nasema hivi, kwa kuwa kishapangwa mtu wa bingwa basi ligi wasimamishe, wasiwasumbue watu bure. Kishapangwa mtu bingwa, na ndio maana mbeleko kila siku mbeleko anabebwa mtu. Hata wenyewe wanajua anabebwa mbeleko. Ila kama marefari watakuwa vizuri, raundi ya pili mbona watakuwa watachakaa? Tutapambana hivyo hivyo, pamoja na kwamba waamuzi watendei haki, tutapambana hivyo hivyo. Sisi ndio mabingwa kihistoria, sisi ndio Dar es Salaam Young Africans, sisi ndio Kuala Lumpur. Na nashukuru kwamba uongozi umekaa vizuri na hata kocha tunaye mzuri. Kocha najua sana. Kwa hiyo naamini kabisa kama ataendelea kubebwa atachukua bingwa. Kama asipobebwa basi Dar es Salaam Young Africans atakuwa bingwa mwaka huu. Wala usikonde kabisa.